Lengo kubwa la Vision 2030, kama vile nasema ya kwamba lengo ilikuwa nchi yetu itoke kuwa developing countries ya chini, least developed countries ilikuwa imeondoka pale.
Ndio. Ndio.
Sasa ifike kiwango ya ile tunaita middle income.
Ndio.
Ni kwa sababu nchi yetu ina uwezo, lazima uendeleze mambo ya siasa, political pillar. Na Kenya yetu tumekuwa na uchaguzi wa demokrasia, na hiyo demokrasia kila wakati inachukua hatua. Tungelenga ya kwamba tuendeleze demokrasia yetu, halafu social, vile watu wanakaa miji, watu wengi walikuwa wanakaa kwa rural vile, na hii devolution ilisaidia katika katiba kupeleka development karibu na watu.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi tuko na 47 county headquarters ambao kuna ile biashara inaweza kueneza huko.
Ndio.
Hiyo ni kipimo kingine za kuonyesha ya kwamba katika pande zote za nchi kuna development inaendelea na standard of living inaelekea kuwa juu, ya kwamba watu wakiwa karibu na miji ni rahisi kuwapa maji ya kunywa, ni rahisi kuwapa sitima na kuangalia ya kwamba Wakenya wanachukua hatua ya kujiendeleza. Kama ni masomo, education, Kenya imejulikana kwa miaka mingi kuwa very rich in human capital katika Afrika, katika ulimwengu, na education standards kuendeleza mahali tulikuwa na Mwai Kibaki akaleta free primary education, baadaye Uhuru akaleta free day secondary.
Ndio.
Tungekuwa tunaendelea mpaka tukuwe na university au college access, na tulikuwa tunachukua hatua. Tukipima hayo katika Vision 2030 itatuonyesha ya kwamba katika kielimu tumechukua hatua gani, na kama ni mambo ya chakula, chakula sisi tunaweza tumechukua hatua kwa sababu agriculture is a very important pillar ya nchi yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
So mambo hayo serikali ya William Ruto ingeangalia, hata ingawa walileta bottom up economic, wangeangalia tukipima na Vision 2030 tumechukua hatua gani, na mwishowe tuseme na tukubali ya kwamba hii mambo ya bottom up ilikuwa tumeteleza, wacha turudi. Mimi ningemuuliza rais wetu, it is okay to accept, wacha turudi kwa reli. Unataka tufike 2060, hii miaka imebaki, turudi kwa reli tuangalie Vision 2030 nini tunaweza kufanya miaka 2, 3, 4, halafu tu evaluate, halafu tuitane tuulizane, sasa 2030 imefika, hapa ndio tumefika, si tulenge ingine.
60. Is the president over ambitious according to you?
The president, according to me, he's overthinking, he's overreaching. He's thinking as a country we can do better, which I agree with him.
Naam.
As a country we can do better.
Ndio.
Lakini sijui kama ana watu ambao wako na hekima, wako na ujuzi, wanaelewa, wako na experience wa kumsaidia kupanga. Hiyo ndio naona kama yeye ako na ile akili anayo, lakini wale ambao wanaweza kuwasikiliza wako wapi?
Ndio. Ndio.
Nafikiri
Watu wa kumpa mashauri.